Mpendwa mtazamaji, tafakari yetu ya neno la Mungu katika siku hii ya Jumatatu nimeipa ujumbe huu: jipeni moyo msiogope. Ni ujumbe wa kimungu, ujumbe murua kabisa ambao unataka tuondoe hofu tukiwa ndani ya Mungu. Tuondoe yale yote ambaye yanataka kututenga na Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa akifundisha na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa kuwepo. Hawa ndio watu wa dini hodari za Kiyahudi. Kimsingi Mafarisayo walisali mara 7 kwa siku, walifunga mara 2 kwa juma, walitoa zaka na michango yao halisi. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni watu ambao ni watu wa dini. Ingawaje pia walikuwepo Masadukayo, wale ambao hawaamini kuhusu mambo ya ufufuo. Watu wakamleta mgonjwa, Wasamaria wema wakamleta mgonjwa ambaye walitaka apate uponyaji kwa Yesu kwa imani yao. Na hivyo tunawiwa kupelekana kwa Kristo ili tukaponywe. Umati ukawa kizuizi kwa sababu watu bila kujali mgonjwa anatakiwa kupita, wenyewe wakawa wanaendelea kumsikiliza Yesu na kufaidi yale ambaye Kristo anawaambia. Na hivyo umati ikawa kikwazo cha mgonjwa kuweza kuona uponyaji. Wale watu kwa nia njema kabisa wakatafuta mbinu ili huyu mgonjwa afike kwa Yesu, wamfikishe kwa Yesu. Na hiyo mbinu ilikuwa kutoa tofari na kupanda juu ya dari na kushusha kitanda kwa Yesu kutokana na umati. Na ndipo Yesu alipoona namna hiyo kwa Wasamaria wema, alimwambia yule mgonjwa, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Mafarisayo ndipo alipopata tabu na kusema, ni nani huyu awezaye kusamehe dhambi? Kwa sababu dhambi husamehewa na Mungu. Na yeye akiwa ni Mungu anajua yaliyoko moyoni, akamwambia, mnajadiliana nini moyoni mwenu? Ni ipi rahisi kusema, umesamehewa dhambi zako, ama chukua godoro lako, chukua kitanda chako, uende zako nyumbani? Na ili uweze kujua mwana wa Adamu ana mamlaka ya kusamehe dhambi kwa sababu yeye ni Mungu. Na hivyo basi akamwambia, chukua sasa ulichokilalia, nenda zako nyumbani. Ushangao mkubwa ukawashika kwa sababu jambo hilo halikuwahi kutokea, ni Kristo alilolifanya. Na hivyo watu wakabaki wanamtukuza Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo makuu ambayo ameweza kuyafanya. Na huyo mtu kweli akaondoka na godoro lake akaenda nyumbani mwake, na ikawa namna hiyo. Ndugu zangu wapenzi, tukiwa tunaendelea na kipindi hiki cha Majilio, tunaomba tujipe moyo, tusiogope. Jipeni moyo, msiogope. Tupelekane kwa Kristo. Tusaidiane katika changamoto zinazoendana na dhambi, tusaidiane. Kwa hiyo tunaambiwa tusiogope tukiwa ndani ya Mungu. Mungu wetu ana uwezo wa kuondoa dhambi na kutuponya. Hata kama tuna dhambi kiasi gani, Kristo anatuponya. Sisi tunatakiwa tutubu, tumwombe msamaha, kwa sababu pia afurahishwi na kufa kwake mtu mwovu, bali awache mwenendo wake mbaya apate kuishi, kama tunavyosoma kwenye Ezekieli 18:23. Lakini yeye mwenyewe anatuita katika utakatifu, wito mkubwa kabisa, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ndiye mtakatifu. Kwa vazi la Mungu ndiye utakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48. Ile vazi ambalo alituumbia la sura na mfano wake kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya 26. Na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale hao wote wanaowatawala katika ulimwengu. Kumbe basi uponyaji wa kimungu katika tafakari ya leo huanza na roho. Uponyaji wa kimungu huanza na roho. Kwa sababu alikuja rasmi kwa ajili ya kuponya roho, na ndio maana alianza na uponyaji wa kiroho. Na hiyo ndio siri ya mpango wa Mungu. Kuponya kwanza roho, yani dhambi, na tunapoponya roho ikawa na amani, basi mwili pia ndio unafuata baadaye. Kumbe mwili ni wa pili, kwa sababu mwili hata ukiponywa na roho yako ikawa chafu, then ufalme wa mbinguni hutauona. Kumbe mtu mwenye amani, mwenye furaha, kama anaumwa kimwili, atakuwa tu na tabasamu. Ndio maana watakatifu wafiadini na watakatifu wengine waliyadharau mateso yao na maumivu yao kwa sababu walikuwa na amani katika mioyo yao. Ulimwengu wa leo tunataka kuponya miili tu, yaani magonjwa yetu ya kimwili. Na huu ndio mradi wa manabii wa uongo wa siku hizi ambaye tunaitwa kila siku njoo. Utakuta vyombo vya habari vingi vinavyokupa ushahidi au ushuhuda wa kuponywa, kwamba ukija huku utaponywa hivi, utapewa mali, utapewa vitu. Kwa majibu rahisi yanatolewa kupitia mtaji wa Kristo. Na manabii wa uongo walianza tangu siku nyingi. Kwa hiyo lazima tuwe na akili nzuri ya kuweza kujua sauti ya Mungu inataka tuanze kujali roho zetu, ndipo tuweze kufuata hayo yote ya kimwili. Na tunapoponywa mwili, Pengine mpango wa Mungu ni sisi tuonje taabu na shida ili tusije tukapata shida ya kuingia toharani, bali tulipie makosa yetu tungali hapa pa duniani, hatimaye tuje tustahilishwe uzima ule wa milele. Kwa hiyo leo tunaombwa tujipe moyo, tusiogope. Utawala wa kimasia katika somo la kwanza ambaye anasema hoja hii ya kwamba tuwape moyo walio dhaifu, walio na hofu nyingi, waliofikiri wameachwa na Mungu kwa sababu ya shida, magonjwa, kukosa fedha, lakini pia kusalitiwa na wengine. Hawa wote Mungu anasema atakuja na atakuja kuja kuwafariji na anakuja. Hivyo wajipe moyo na wasiwe na hofu. Tuitie nguvu mikono iliyo dhaifu, wale ambao walemavu, wale ambao wanatetemeka, wale ambao hawaendani na utaratibu. Tufanye imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na anakuja kuokoa. Atakuja na kisasi, lakini pia kuokoa. Hivyo tunaombwa tuwasaidie na kupelekana kwa Yesu sisi tulio wadhaifu katika mioyo yetu, lakini pia hata katika miili yetu ambavyo tuna magonjwa kadhaa, tuombeane, tusaidiane, tuweze kukanyana kwa saburi ili wote pamoja tuwe na amani. Hivyo ndio maana ya kujipa moyo na tusiweze kuogopa. Ni mahususi kabisa wa Mwenyezi Mungu ambao unataka tujipe moyo na tuweze kwenda vizuri. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Tadeus Memba wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo milele amina.